Kila siku ni siku mimi naihesabu kama ni siku nzuri na ni siku yenye bahati sana kwenye kila maisha, kila mtu. Kwa hiyo unapokuwa umeamka na ukahisi kwamba pumzi yako bado iko vizuri na unaweza ukasikia ukaona vitu vinaenda hapa na pale, kitu kimoja kikubwa kizuri cha kukifanya ni mshukuru Mungu sana, kwa sababu katika maelfu na mamia na bilioni ya watu huwa umebahatika tena kuwa mzima. Kwa hiyo na tunaamini kabisa Mungu ndiye ambaye huwa anakamata hatima zetu na maisha ya kwetu. Kwa hiyo ukiona umeamka umekuwa mzima, basi unamshukuru Mungu kwa sababu amekupa nafasi nyingine nzuri tena ya kuishi. Kadhalika pia na leo tunakutana kwenye Chimbo School of Thought, ambapo kila kitu kinakuwa vizuri. Sasa mahali hapa tutapiga story, tutajua vitu vingi na tutaendelea katika kila kitu ambacho kinatusaidia. Wakati na tafakuri wiki hii yote peke yangu, nikaona kwamba kuna mahali nikawaza, nikasema sijui kama unaweza kuwa unawaza kama mimi au unaweza kuwa unafikiria kama mimi, lakini kwamba kumbe kwenye maisha kila mtu anakuwa na ndoto yake, anatamani afike sehemu fulani, anatamani apate kitu fulani, anatamani awe na kitu fulani hivi yani, au kuna watu nataka tukutane nao, kuna biashara nataka tuzifanye, kuna connection tunazihitaji, hivyo. Sikaona kuona naelewa, ukiona leo itakuwa vizuri zaidi. Nimegundua ambacho labda kinaweza kukutia moyo leo. Maishani unahitaji mtu mmoja tu ili aweze kukufikisha mahali ambapo unataka. Kwa mfano, kama unataka kumwona Haris Kapiga, unahitaji mtu mmoja tu hapo katikati. Kama unataka kumuona mtu yeyote, labda unataka kumuona rais, unataka kumuona waziri, unataka kumuona makamu rais, unataka kumuona tajiri yeyote, unataka ufike mahali pote, wewe unahitaji watu wengi, unahitaji mtu mmoja tu. Sasa huyo mtu bahati nzuri huwa haonekani sana kwamba huyu ndio namtaji. Hivyo kinachotusaidia kwenye maisha, kila mtu utakayekutana naye jitahidi kutunza na yeye mahusiano, kwa sababu huenda yeye ndio ambaye anaweza akawa ni jibu la maombi ya kwako. Natamani kweli muone Haris, natamani kweli siku moja nimuone Haris, nimuone Haris. Kumbe kuna mtu mmoja tu ambaye huenda alishapita kwenye maisha yako, ana namba ya simu ya Haris, anaongea na Haris, angeweza kunyanyua tu simu moja akapiga simu alafu Haris kampata. Nimetoa mfano tu kama Haris, lakini kuna mahali pengine pengi ambapo tunataka kumuona huyu, tunataka kumuona huyu, tunataka kumuona huyu, na kwa vizuri sana. Mtu yoyote unayekutana naye maishani mwako, hakikisha unamtunza vizuri. Huenda huyo tu ndiye ambaye unamhitaji ili aweze kukupeleka mahali pengine pazuri zaidi. Hii ni Chimbo School of Thought. Nataka nikukaribishe ili tuendelee kupiga story. Tuna vyumba vyetu vinne siku ya leo. Cha kwanza kinaitwa Utaifa, cha pili kinaitwa Nywila, cha tatu kinaitwa Mastermind, na chumba cha nne ni Chimbo Wrap Up. Tutakuwa na Jordan Senye, atakuwa na kitu gani? Basi hapo itakuwa ni vizuri wewe kuweza kujua kitu ambacho anacho yeye, na tuweze kuendelea mbele zaidi na zaidi na kwa vizuri. Na kabla sijaendelea bana, kuna kitu kimoja hapa naomba nikwambie. Mimi kati ya vitabu ambavyo Mungu amenisaidia kuandika, nimeandika vitabu 7. Lakini kitabu ambacho sasa hivi kiko kabisa sokoni kabisa kabisa kabisa. Kitabu hiki kinaitwa Kushindwa ni Chimbo. Sasa watu wengi wamekuwa wananiuliza nakipataje, nakipataje, nakipataje? Ngoja nikwambie, hiki kitabu kinasambazwa na Bukika. Bukika ndio ambaye wanasambaza hiki kitabu. Kwa hiyo mahali popote pale ulipo Tanzania, ndani ya dakika 15, ndani ya siku nzima, nategemea uko wapi, unaweza ukakipata hicho kitabu chako kwa shilingi 15,000 tu, na kila kitu kwa kizuri. Kwa hiyo kama unakitamani kile kitabu cha Kushindwa ni Chimbo, na watu wengi huwa hawaelewi kujua kwamba kwa nini niandika Kushindwa ni Chimbo, kwa sababu nishashindwa sana katika maanguko yangu mengi maishani, wala sijajilaumu, sijalia, sijatafuta mchawi, nimepata madini ya kunisaidia kuweza kuendelea mbele vizuri zaidi. 0769112116 utapata Kushindwa ni Chimbo mahali popote kwa shilingi 15,000 tu, kitakufuata mahali popote pale ulipo. Mimi naitwa Haris Kapiga kwa niaba ya mimi sio Haris Kapiga, ngoja nimekosea kidogo. Nimekosea kidogo hapo. Nimekosea kidogo kwamba siku zote wakili msomi Henry Mwinuka hayupo pia, yuko shughuli yake. Na mimi naitwa mchungaji mtangazaji msomi Haris Kapiga. Kwa hiyo fuatana pamoja na mimi kwenye Chimbo, kila kitu kwa kiko kizuri zaidi. Asante na karibu sana. Chimbo School of Thought kila Jumamosi kupitia Clouds FM.
Kuanzia saa 9 mpaka saa 10, lakini pia unatupata kwenye YouTube channel ya SnS na kila kitu inakuwa vizuri zaidi. Na kama nilivyokuwa nakwambia, chumba chetu cha kwanza ndicho ambacho tumefungua mlango kwiu, alafu moja kwa moja ili tuweze kupiga story na rafiki yangu na ndugu yangu ambaye ana vitu vingi sana. Wewe kama Mtanzania ningetamani uweze kuvielewa na kuweza kuvipata kwa siku ya leo, na itakuwa vizuri sana. Karibu sana Isaac Mpatwa.
Asante sana Aris.
Habari za siku nyingi.
Ni njema sana, namshukuru Mungu kabisa.
Hebu niambie habari za Florida, Marekani, habari za ile master's degree ya business administration, ukawa meneja kwenye marketing and management Mid Sweden University. Halafu naomba niambie pia habari za bachelor degree ulimeja kwenye business administration ya Curtin University Australia. Kwa hiyo nimeona Australia, nimeona Sweden, nimeona USA, na wewe ni Mtanzania. Kuna connection gani hapo?
Nilipata nafasi ya kwenda masomoni. Ni Mtanzania,
Kwa degree ya kwanza tu ukapata nafasi kwenda masomoni.
yes.
Okay.
Kabisa, nilisoma undergraduate Tabora Boys Secondary School.
Okay. Okay.
Nikasoma pale form 1 mpaka form 4. Nilipomaliza Tabora Boys nikaingia Pugu High School.
Okay.
Nikafanya pale masomo ya form 5 na form 6. Nilivyomaliza nikataka kwenda kwenye udaktari, biashara, nikagusa Muhimbili kidogo, baadaye nikaishia, nikaingia pale University of Dar es Salaam.
Hey.
Nikaangalia, yes, mambo ya uhasibu, nikaanza kusoma, yakawa nikagundua
Hapo kuna kitu umeruka. Hopefully ulifanya PCB Pugu.
nifanye PCB nikiwa najiandaa kuwa daktari bingwa upasuaji.
Kwani daktari wa upasuaji. Ukaingia kabisa Muhimbili mwaka wa kwanza.
Nikaingia pale, yes, yani ndo nikapata ile admission pale, ndo nimeingia.
Okay.
Nikivyotembelea odi na zile vyumba vya maiti nikagundua niko nje ya wito.
Baada ya muda gani hapo?
Hata mwezi wa kufika. Kuzuri nilikuwa nakaa pale pale, Profesa Masele ndugu yangu alikuwa anaishi pale.
Okay.
Kwa hiyo nilivyokaa pale, nilivyoanza kutembelea kabla
Zile wodi na wagonjwa kabla hujaanza rasmi
sijaanza rasmi masomo, nikagundua niko nje ya wito.
ukachimba. Sasa imagine Isaac, kuanzia form 1, form 2, form 3, form 4 unajiandaa kuwa daktari.
Najiandaa kuwa daktari. Nilikuwa naitwa kabisa Dr. Isaac enzi hizo. Huko Pugu Tabora Boys nilikuwa naitwa Dr. Isaac. Nilikuwa nasoma biology. Ninasoma vitabu vikubwa vigumu vya biology mpaka vya level ya chuo kikuu nikiwa form 5. Nikiwa form 3, form 4, form 5.
Halafu unafika mahali.
Kwa mpaka leo biology naijua.
Kwa hiyo sasa unafika
Naweza hata nikafundisha. Kuniambia masuala ya Senna spectabilis, Carica papaya, Mangifera indica, yani mimi zote ziko kwenye damu.
Sasa unafika mahali ambapo ilikuwa ni dream yako ya utoto.
Yes.
Halafu unakutana na mazingira halisi, unahisi
Yes, nilivyoona tu, nilivyoingia wodini, damu, chumba cha maiti, nikagundua niko nje ya wito.
ni mwanzo ulifikiri daktari alikuwa anafanya
Huyu sio hapo sasa. Ile udaktari bingwa upasuaji nafikiri kwa tu ni ile prestige. Yeah.
bila kujua exactly nini unatakiwa ufanye.
Yes.
Umekutana na damu, umekutana na watu mwanangu.
Kabisa.
Hasa hebu niambie hiyo transition ilikuwaje?
Kwa hiyo nimehangaika kujitafuta kutoka hapo sasa. Wakati huo nilikuwa nime apply pia chuo kikuu cha Dar es Salaam. Watu wengi walikuwa wanasema ukiwa mhasibu unakuwa una hela. Kwa hiyo ukiwa daktari bingwa unakuwa una heshima, huku ukiwa mhasibu unakuwa una hela.
Una hela.
Kwa hiyo nika apply zote mbili. Alafu nikapata zote mbili.
Kabla hapajachanganya huko Muhimbili.
Huku bado hapa bado na nafasi, naambia karibu huku tunakusubiri. Nikaachana na damu nikaenda kwenye hela. Sasa
Wow, that's great. Na what's wale ndugu jamaa marafiki ambao walikuwa wanakuona kule kwenye, walikuwa wanafikiri kwamba ni Dr. Isaac, Dr.
Yes.
Isaac. Ukaanza kuambiaje kwamba jamani niko chuo kikuu cha Dar es Salaam?
Kwa kweli niwe tu mkweli, pale nilifanya umafia kwa sababu wasingenielewa, especially familia. Kwa hiyo niliondoka Muhimbili nikaingia BCom University of Dar es Salaam. Alafu nilivyoanza masomo baada ya muda kama fulani ndo nikatoa taarifa, jamani nilitoka huku niko huku. Sasa si degree ile ile, kwa hiyo haikuleta shida sana.
Haikuleta shida sana.
Ingekuwa issue kama ningeacha chuo.
Mwenyeji wako ile Muhimbili sasa akasikia very disappointed kwa sababu
Alielewa. Alielewa marehemu.
oh, kwa hiyo ulifanya degree ya kwanza
Kwa nilivyotoka hapo nikaanza sasa degree ya kwanza ya Bachelor of Commerce University of Dar es Salaam.
okay.
Nikitaka kujikita kwenye uhasibu kwa ajili ya hela. Baada ya muda nikagundua pia na hapo siko tena. Swala sio hela. Swala ni uchumi.
Ukafanikiwa lakini kumaliza.
Hapana. Ndipo nika transfer credits Marks zangu zile za mwaka wa kwanza wa BCom Accounting nikazihamishia chuo cha Curtin University kilichoko Perth kule Australia, ambacho sasa ilikuwa ni project ambayo ilifadhiliwa na World Bank. Kwa hiyo mimi ndo nikapata hiyo nafasi, ndo nikamalizia degree yangu ya Bachelor ya Business Administration
Okay. Kwa maana hiyo University of Dar es Salaam ulikaa kama mwaka mmoja tu.
mwaka mmoja. Yes.
Ile miaka mingine miwili ilikuwaje kumbe?
Nikahamishia kule,
Kumbe ilikuwa inawezekana kuhamishia marks zako za mwaka wa kwanza baadaye ukapata nafasi, au kwa sababu ulikuwa umefanya vizuri zaidi?
kikubwa ni gharama. Kwa hiyo nilikuwa nimepata ufadhili wa Benki ya Dunia.
Oh.
Yes, ni gharama kubwa sana kusoma chuo kule.
Okay. Na ulijuaje kama Benki ya Dunia kunatoa?
Nilipata pale pale chuo kikuu cha Dar es Salaam, nilipata profesa mmoja alifanikiwa tulikuwa tumeelewana, kwa alivyoona masomo ya uhasibu yanakaribia kunishinda, akawa amenipa hiyo connection, nikafanya mawasiliano na watu wa Virtual, watu wa World Bank, wakasema hamisha matokeo. Nilivyohamisha akapokelewa kule, akasema njoo wenzie muendelee mwaka wa pili.
Hasa alionaje kama umekaribia kushindwa?
Si nilikuwa naanza kuzipata sapu za accounting.
Hujasoma account form 1 mpaka form 6.
Yes, sijawahi kuisoma, ndio nimeikutia chuo kikuu.
Ukaja ukaingia chuo kikuu.
Kwa hiyo makarai yakawa mengi, afu B chache, alafu na kutakiwa kurudia na ikaonekana hapa sio nyumbani.
Imagine kama ingekuwa sio mtu mwingine ambaye ana watu wa kumsaidia, kwa sababu ulifikiri ungekuwa daktari, lakini udaktari ukafika pale ukakwama.
Nikakwama.
Baadaye ukarudi ukasema ngoja nikafanye uhasibu kwa sababu nitapata hela. Ukaingia pale ukakutana na makabati yale na
Makabati yani ukishanipa debit credit nachanganyikiwa kabisa. Nimeshazoea kupata A lakini pale nikaanza kupata C.
very disappointed.
Afu hapo nikakamatwa. Nikijua hapa nikienda kukamatwa nikisichomoki. Kwa hiyo
Basi Mungu anakupenda sana bwana. Maisha yalikuwaje Australia?
shule ilienda vizuri sana.
A young boy from university mwaka wa kwanza amesafiri kenda zake Australia. Mwanangu alikuwa bata za ukweli. Anyway, kwa kuona tu, lakini Australia mbali sana.
Kiasi. Kiasi. Kwa hiyo nikamaliza degree. Yeah, nikamaliza vizuri na kile ni chuo kikuu cha heshima cha serikali kinaitwa Curtin University.
Okay.
Nikamaliza, nikarudi nikaingia kazini NBC. Nimerudi tu nikapata kazi NBC. Kwa hiyo nikaingia pale NBC nikafanya miaka 5 nikisimamia masuala ya utawala na mikopo makao makuu, na degree yangu ya kwanza.
Okay. Na degree yako ya kwanza ile.
Miaka 5 nikagundua sifurahii, yani naona kama naishi below potential. Kwa hiyo ikaja tatizo lingine hapa, nafanyeje?
Sweden.
Mbona naona kama siishi maisha ninayotakiwa kuishi. Benki tu nahamishia watu mabilioni ya fedha afu mimi sina kitu. Kwa sababu nilikuwa nahamishia, yani pale mimi nilikuwa nikitoa hela pale naingia kwenye akaunti ya mteja. Kwa hiyo mimi nilikuwa katikati ya mteja na wale wana benki.
Na benki.
Kwa hiyo mimi nikikosea, kuna wakati nishakosea nikazidisha 0 1, baada ya kumpa mtu milioni 20, tukabidi tumpe milioni 200.
Ukaamba milioni 200. Sasa ulirudishaje?
Ndio process za adhabu na unapata vifinyo vya benki.
Na umekosea sifuri tu.
Ndio maana yake mteja ameshachukua hela. So hiyo idara watu walikuwa wanafukuzwa sana kwa ajili ya makosa. Kwa mimi peke yangu nilikuwa nimeponea chupu chupu. Kwa hiyo pia ikawa sababu nyingine ya
Sasa na yule mteja mimi nafikiriaje, mwanangu mzigo milioni 200 ttt.
badala ya 20 mtu kaamka na stress kazidisha 0, mteja kasha.
Unazima na simu pa. Hakuzitoa saka zihamisha.
Yes, amna, tuliwahi.
Fadhali.
Nilipata tu maonyo na adhabu ndogo ndogo za ndani ya benki, lakini
Milioni 200 mwanangu baada ya milioni 20.
kwa hiyo nikapona kwenda jela. Wenzangu wengi waliingia jela kwenye ile idara.
Okay. Kwa sababu ya makosa alikuwa amefanya.
Kwa baada ya hapo sasa ndo nikapata maono mapya ya kwenda sasa kujiendeleza kwa ajili ya masters ya business administration, mambo ya masoko na utawala.
Administration.
Ndo nikaenda Sweden sasa kufanya MBA.
Okay. Sasa Sweden basi ikapata shida pia kwa sababu lazima ujifunze Kiswedish. Au ilikuwa haina hiyo.
Nilipata international program, iko international kwa Kiingereza
Okay. Kwa hiyo kwa mmoja kwa straight tu kaenda moja kwa moja.
straight kabisa. Nikaingia kwenye MBA nikafanya pale 2010 mpaka 2012 nikamaliza.
Mwanangu umechezea mwewe. Maana degree ya kwanza Australia. Australia kwa mpaka Australia masaa mangapi? Ukatoka Australia ukarudi mwanangu ukapiga piga maisha zako kijana Sweden.
Sweden.
Ukatoka Sweden.
Nikarudi Tanzania. Sasa ndo nikapata maono ya kusaidia nchi yangu na wafanyabiashara na viongozi.
Okay.
Nikapata mzigo, nikaona gap ya leadership Sweden na kumaliza masters.
Baada ya kuwa umekaa Sweden, umeona jinsi ambavyo umeenda. Okay.
Yes. Pale ndo nikapata burden ya kuja kuanzisha taasisi inashughulikia masuala ya uongozi kitaifa.
Okay.
Yes, niliona gap masuala ya uongozi.
Taasisi inashughulikia kitaifa, na hapa tuko kwenye chumba cha utaifa. Sasa katika kitu ambacho hiyo taasisi ambayo imeanzisha inashughulikia masuala ya viongozi kwenye uchumi pamoja na utawala, nini unaona Isaac miaka 30, miaka 50 ijayo juu ya vijana hasa kwenye masuala ya uongozi katika uchumi na utawala? What do you see when you close your eyes and you icho? Tuambie kwenye chumba hiki cha utaifa.
Swali zuri, ngaje ni gumu, lakini nitalijibu kwenye picha mbili.
Sawa.
Nitaelezea kilichopo sasa, alafu nitaelezea ninachokiona.
Sawa.
Kwenye picha ya ninachokiona, ninaona Tanzania ikiingia kwenye nafasi ya uongozi katika Afrika na dunia kwenye masuala ya uchumi, utawala bora na teknolojia.
Okay.
Hiyo ndio picha ninayoona na ndio naifuatilia na ndio naifanyia kazi kwenye kuandaa vijana kwenye taaluma, biashara, teknolojia, siasa, kujifunza uongozi wa kimaadili, uongozi wenye utaifa, uzalendo kwa ajili ya Afrika na dunia kwa ujumla kutokea Tanzania.
Okay.
Kwa miaka 30 ijayo naona vijana wa Tanzania wakiteka soko la dunia la biashara za kimataifa. Naona wajasiriamali wakikua kutoka kwenye small kwenda medium kwenda large, wakivuka mipaka ya nchi kufanya biashara kubwa.
Okay. Okay.
Yes, hiyo ndio tunachokiona.
Umesema kwenye uongozi bora wenye maadili. Mtu mmoja akasema kwamba ukitaka kujua kiongozi mwenye maadili anapimwa na vitu vitatu.
Yes.
Cha kwanza ngono, cha pili madaraka, na cha tatu fedha.
Ndio.
Inakuwaje hiyo katika taasisi ambayo unaifanyia? Kuna ukweli katika huo? Kusema ukitaka kujua kiongozi mwadilifu kwenye haya maeneo matatu, akiwa madaraka anayachukuliaje, fedha anazichukuliaje, pamoja na ngono.
Ni kweli. Yes, kuongeza unaita fame, of course power, women, yes, and money.
Okay, power. Yeah, women. Aha, umenisaidia.
Yes, ni kweli kabisa.
Hiyo ni kweli kabisa.
Hiyo ni kweli kabisa. Yaani hiyo ndo game changer ama deal breaker ya kiongozi, especially kijana.
Okay.
Ukishaingia kwenye ukakamatwa na hivi vitu vitatu ama kimoja hapo.
You know.
Ukikamatwa na kimoja unaweza ukaendelea na uongozi kwa kusuasua. Lakini viwili vitatu utoboe, uendelee kufanya.
Huwezi kuendelea. Asante sana kwa sababu umechagua kuwa pamoja na sisi katika Chimbo School of Thought. Nina rafiki anaitwa Isaac Mpatwa. Yeye ni mwenyekiti mtendaji wa taasisi inayoitwa Kingdom Leadership Network Tanzania au KLNT. Tunahama kwenye chumba cha kwanza cha utaifa. Amesema anaona vijana wa Kitanzania wakiwa wako vizuri zaidi kwenye soko la uongozi Afrika, lakini wanafanya vizuri na kuendelea vema zaidi. Asante kwa sababu umechagua kutufuatilia. Mimi ni mchungaji, mtangazaji, msomi Haris Kapige. Chimbo School of Thought, chumba cha kwanza kilikuwa utaifa, na tumepiga story na tumehama chumba cha kwanza, tunaingia chumba cha pili kinaitwa Nywila. Chumba cha pili Nywila. Isaac Mpatwa, huyu anaitwa Executive Chairman kutoka KLNT, Kingdom Leadership Network Tanzania. Tunapiga naye story. Isaac, naomba uniambie siri ya kwanza kwamba nimefaulu kutoka zangu form 6, nimechagua kwenda kufanya udaktari. Nafika kwenye udaktari naona mahali hapa sipo, nakimbia naenda nimeambiwa kwa ukiwa mhasibu unakuwa na hela. Nimeenda zangu chuo kikuu cha Dar es Salaam, nimefanya mwaka mmoja, nikaona vitu haviendelei, nikaondoka huyo, nikapata connection nikaenda zangu Australia. Aya. Baada ya kutoka Australia nimerudi nimefanya kazi Bongo. Baada ya kutoka Bongo nimeenda zangu Sweden. Baada ya Sweden nimeenda zangu Marekani, nimesoma, nimerudi, nimetoka tofauti na kitu ambacho nilikuwa nakiwaza siku zote. Siri hasa ya nguvu ya kuruka hiyo miti. Unajua ungekuwa ngedere umetoka mti wa kwanza Muhimbili. Baba ukaruka mti wa pili chuo kikuu cha Dar es Salaam. Ukashika mguu ukaning'inia kidogo ukaruka mti wa tatu Australia. Kutoka pale ndio karudi Tanzania. Nini hasa imekuwa siri yako? Ndizo nywila utuambie vijana wa Kitanzania. Ya kuwa na hiyo muscle ya kutoka hapa na bado ukatoka kwa shu.
Swali zuri. Siri zifuatazo. Ya
Nywila hizo tutakupatia nywila hizo.
kwanza ambayo Hii ndio kuu, ni Mungu.
Okay.
Ninamwamini Mungu, namtegemea Mungu, naongozwa na Mungu, nalindwa na Mungu. Alafu kwenye hiyo ya Mungu sasa ikazaa ya pili, Mungu akanipa maono. Kwa hiyo nina vision ambayo ni dira. Nina picha ya kwangu ya baadaye, na picha ya nchi ya baadaye, na picha ya bara la Afrika ya baadaye. Kwa hiyo nina malengo ambayo ninajua nakwenda, niko focused. Kwa hiyo ninapata vishawishi, ninapata changamoto, ninapata vipingamizi, lakini havinitoi kwenye picha ya baadaye. So vision ndio maono.
Maono.
Pasipo maono watu hushindwa kujizuia.
Na watu hushindwa kujizuia.
Pasipo maono watu huangamia. Kwa hiyo maono
So how do you stay focused? Yani nini kinakudrive ifanye ukae useme kwamba sikiliza, nimeona hapa. Sio kama vishawishi vinakuja, vishawishi kinakuja hiki, lakini kishakuja hicho kishawishi bado uangalie pembeni, kinakuja cha pili.
vingi sana.
Nini hasa hiyo? Na ukisema Mungu, Mungu hau. Mungu anakuja na kusaidia, Mungu anakuja na kusimamia na kupiga makofi. Ukisema I really don't understand, tell us how, if it's God helping you to that.
Mungu, maono ni kwa ajili ya moyo. Macho ni kwa ajili ya kuangalia. Kwa hiyo maono ni moyo, nakisemaanisha naiangalia Tanzania miaka 10, 20, 100, na mwangalia Isaac wa sasa na wa baadaye. Kwa hiyo kila ninachokitaka katika furaha nakipata kwenye maono. Kuanzia kusaidia jamii, kusaidia nchi, familia, fedha, connections, kila ambacho ninakihitaji katika maisha mimi nakipata kupitia kwenye maono.
Okay.
Maono, mfano maono ya taasisi hii niliyapata nikiwa Sweden, ya KLNT.
Ya KLNT.
Nimemaliza tu masters, nataka kuunganisha PhD, nikapata maono. Kwa hiyo mzigo wa maono ukawa mkubwa, nikarudi Tanzania. Nilikuwa nimepanga nisirudi, lakini ikabidi nirudi kwa ajili ya maono. Naona discipline ya maono inaanzia hapo. Imenirudisha mahali ambako nilisema sirudi kwa sababu ya hali ilivyokuwa mbaya.
Kwani maono unapataje?
Maono ni picha ya baadaye, ya kesho, sasa.
Ambayo haina umri maalumu, ipatikane katika umri wa miaka 5, 10, 20, 30.
Hapana, maono hayana umri. Maono ni ya moyo. Kwa hiyo kila mwenye moyo ana potential ya kupata maono.
Je, mazingira yanaweza kasaidia ukawa na maono sawa au usio na maono sawa? Kwa mfano wewe ulitoka chuo kikuu, ulitoka Muhimbili ukaenda chuo kikuu cha Dar es Salaam ukasoma mwaka mmoja kama miaka miwili, ukaenda kwa Sweden. Ulipopata Sweden kwenye ile degree ya kwanza ile, ndio ambapo sasa moyo wako ukaanza kuhamia Tanzania kuwasaidia Watanzania katika hasa masuala ya uongozi, uchumi na utawala bora.
Sitaki kuamini mazingira yanahusika sana kwenye kupata maono, kwa sababu maono ni ya kwenye moyo. Kwa hiyo moyo ulipo popote, maono yanaingia
Asante sana. Nywele ya kwanza tumepata kwenye Chimbo School of Thought, amesema Mungu. Sasa alivyotuambia Mungu, hajatutafulia sana wale Mungu kwamba ni kwenda kusali sana, kwenda kushinda kanisani, kufunga sana, kuwa msikitini sana, huku wengine na Mungu wao na miungu mingine ile hivyo. Sasa hajatuambia, lakini sasa tu yeye ni Mungu. Kuna kitu cha kuelezea hapo kabla tujahama kwenye maana Mungu?
kabisa.
Haya, karibu.
Kumtegemea Mungu, kumwamini Mungu, kumwomba Mungu, kufahamu na kutafuta kujua kanuni za kimungu za jinsi ya kuishi hapa duniani, kwa sababu sisi ni viumbe.
How? Okay. Sawa.
Yeye ndio aliyetuumba. Yeye ndio ana blueprint, ana manual. Manufacturer wa Sony kama hizi zinazoziona hapa, Canon, anatoa ile manual ya jinsi ya kutumia hii kamera ikiwa mpya. Kwa hiyo Mungu kupitia, sasa mimi ni Mkristo, kupitia Biblia, kanuni za Mungu za kwenye Biblia za mwanadamu aishije ndizo ambazo nafanya bidii kuzifata, kwa sababu maisha yanaongozwa na kanuni, na kanuni ziko za aina tatu. Kuna kanuni za kimungu, za kiroho ambazo mimi kwangu nazitoa kwenye Biblia.
Sawa.
Kuna kanuni za asili, nature, alafu kuna kanuni za wanadamu, sheria, katiba.
Okay.
Kwa hiyo zote hizi zina nafasi yake, lakini kwa siri yangu binafsi, baada ya kugundua siri kuu ya kufanikiwa ni kuanza na kanuni ya kimungu.
Okay.
Ambayo sasa hile ni rahisi kuja kuoverrule hizi za nature na hizi za wanadamu.
Connect na zingine. Okay.
Lakini usianze na za wanadamu afu ukaacha na Mungu.
Ndamu.
Za Mungu zina uwezo kuja kurekebisha za wanadamu.
Chimbo School of Thought, nywila kutoka kwa Isaac Mpatwa ambaye yeye ni mwenyekiti mtendaji kutoka Kingdom Leadership Network Tanzania. Amesema ya kwanza ni Mungu, nywila yake ya pili ilikuwa ni maono. Sasa kwenye maono hapo naogopa naweza kukaa sana, kwa sababu kama pasipo maono tunashindwa kujizuia. Je, wewe ambaye unatusikiliza unatutazama, una maono gani? Una picha gani kubwa kwa ajili ya maisha yako ya miaka 5, 10, 20, 30 au hata utakapokuwa haupo umeondoka? Nini picha nayo kwa nayo? Na vijana wengi unafikiri wana maono tuliokuwa nao sasa hizi?
Hapana. Ndio maana kuna kushindwa kujizuia na kuangamia kwingi, kwa sababu maono yanakufanya unakuwa kiongozi. Na ukishakuwa tu kiongozi, hicho ni kitu kingine, kwa sababu kuna sifa za uongozi na kuna taratibu na gharama. Kwa sababu uongozi mwisho wa siku ni process, lakini pia ni hayo maono ya baadaye. Lakini pia kiongozi anahusisha watu. Kwa hiyo kuna jinsi ya kuongoza watu, tawala, na ni picha pana. Kwa hiyo leadership ni challenge kwa vijana wengi, na ndio maana nipo na hii taasisi kwa ajili ya kujengea uwezo vijana na masuala ya uongozi.
Tupe nywila nyingine, kwa nini uliamua kudili na vijana na viongozi kwenye hasa uchumi na utawala bora, na wala sio vijana, kina mama na ujasiriamali?
Swali zuri sana. Ninadili na uongozi kwa vijana zaidi, ingawaje naenda zaidi ya vijana.
Sawa.
Nadili na pia kwenye masuala ya serikali, siasa, uchumi.
Sawa.
Kwa kifupi nadili na uongozi kwenye makundi mawili. La uchumi lina vipengele vingi. Lina ujasiriamali.
Okay.
Ninatoa mafunzo ya ujasiriamali kupitia program zetu za chuo, na hii inashirikiana na vyuo vikuu mbalimbali, sasa chuo kikuu cha Regent University kilichoko Virginia Beach.
Okay.
Kwa hiyo tunatoa mafunzo ya ujasiriamali kwa vitendo ya wiki 20, kumchukua kijana mwenye wazo, kumpitisha kwenye process ya mafunzo kwa wiki 20 kufungua biashara. Na hivi ninavyoongea zaidi ya vijana 300 wamepitia mafunzo na tayari wanafanya biashara across Tanzania.
Wow.
Kwa hiyo tupo kwenye ujasiriamali, lakini pia tupo kwenye uwekezaji. Nafanya kazi na serikali na serikali za nje kama ya Israeli, Marekani na serikali yetu ya Tanzania na mashirika mbalimbali kuleta wawekezaji Tanzania. Kuna kitu kinaitwa business to business, kuunganisha wafanyabiashara wa Tanzania na Waisraeli na Wamarekani na wa nchi zingine kwenye masoko, mitaji, miradi na mambo masuala ya kiserikali. Lakini tatu, kwenye uchumi nafanya masuala ya international business, kuleta wenye viwanda, kilimo, teknolojia za mbalimbali, kuwaleta Tanzania na kuwapeleka nchi zingine. Mfano ninavyoongea mwezi ujao tarehe 5, tarehe 7 mpaka tarehe 13 napeleka delegation ya wafanyabiashara wa Tanzania kama 25 Ujerumani, kuwakutanisha na wengine wa kimataifa kupitia mtandao mmoja ambao mimi ni kiongozi wake wa Tanzania unaitwa International Christian Chamber of Commerce.
Okay. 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 Wow, that's great. Siri pia tupe ya kwanza umesema ni Mungu, ya pili ukasema maono, ya tatu pale kuna kitu ambacho nimekiona cha kuleta wafanyabiashara pamoja na kuwaunganisha na wafanyabiashara mbalimbali kimataifa ili habari zao za uchumi ziwe vizuri na waweze kuendelea mbele.
Wa kimataifa.
Uliwezaje? Uliwezaje? Yaani nataka utupe siri hapo, imekuwaje mpaka uweze kufanya hivyo? Wewe ulisoma Kigoma huku, ukasoma Pugu hapa.
Darasa 7 nimeweza, yes, Tabora Boys hapo. Yes, nimetoka Kigoma, Tabora, Pugu.
Umenielewa? Sasa leo utatuunganisha tunatupeleka Ujerumani. Anyway, kwa sababu ya hii za zile Sweden, Australia na Marekani.
Amna, hazina uhusiano, hazina uhusiano.
Sasa tupe siri hapo. Nywila nini hapo?
Siri kubwa narudi pale pale, huwezi kuamini. Maono ndio yamenifungulia milango yote.
Okay.
Ukianza kufanya maono yaliyo kwenye moyo wako ambayo Mungu amekubariki nayo, yale maono yanakuletea, kuna kitu inaitwa destiny helpers and destiny connectors. Kwa hiyo ni katika hatua za kwanza, mfano forum ya kwanza niliandaa kati ya biashara na uwekezaji Tanzania na Israeli. Kupitia hiyo forum ambayo ni sehemu ya maono yangu, ikanipeleka TIC, kituo cha uwekezaji cha taifa, wakanisikia. Ikanipeleka Wizara ya Viwanda na Biashara, ikanipeleka mambo ya nje, ikanipeleka serikali ya Israeli.
Kutoka hapo nikafunguliwa, mabalozi wakanisikia, mawaziri wakaanza kunisikia, wakurugenzi wa mashirika, waziri mfano nilipata nafasi nikakaa na Ben Carson meza moja.
Wow, Ben Carson aliandika kitabu kile.
Yes, waziri wakati huo ni waziri serikali ya Marekani. Kwa hiyo maono yanakufungulia milango. Kwa hiyo nikajikuta nimepata connection za kimataifa across the world. Kwa hiyo ni yale maono niliyoyatii ya kuja Tanzania kuanza kuweka mikakati ya kuwafundisha vijana kwenye uchumi na uongozi, yakaanza kukua mwaka wa kwanza, wa pili, yakanipeleka duniani. Kwa sasa hivi ninayemtaka, ninapotaka, taasisi ninayotaka naipata kwa sababu ya maono.
Yeah. Mwambie kijana ambaye anatutizama, kijana ambaye anatusikiliza. Umesema kwamba pasipo maono watu wanashindwa kujizuia. Watu wameshindwa kujizuia wapi vijana, na wameweza kuteketea wapi na kushindwa kutembea na yale maono yao? Tuhame kwenye chumba chetu cha nywila.
Fame. Vijana wengi wanapenda sifa, unatafuta sifa, umaarufu, kitu ambacho huhitaji kukitafuta.
Maarufu
Ukishakuwa na maono yakakufanya kuwa kiongozi, kwa sababu uongozi unapimwa na ushawishi, influence, results, vision. Ukishakuwa na hivyo vitu vitatu, automatic unapata influence. Sasa influence kwa results, kwa yale unayoyafanya na maisha unayoishi na matatizo unayoyatatua kwenye jamii, yale ndio yatakufungulia nafasi ambazo unajikuta.
na kuwa maarufu
Kwa hiyo umaarufu ni byproduct.
automatically.
It's not we don't chase.
Yeah, okay. Sio na utafuta, sio na utafuta, unataka ufanye tukio, ufanye hizi kiki, ufanye nini?
Nimejikuta nimekaa meza moja na Ben Carson, nilipata access ya kuingia baraza la mawaziri la Trump wakiwa mawaziri wale, nikakaa nao. Lakini niliingia pale kwa sababu nina maono ya taasisi inaitwa KLNT inaandaa viongozi. Kwa hiyo wale wakapenda kila kitu, wakaniita kusikia ninachokifanya. Kwa hiyo maono yaliingiza kwenye cabinet ya Trump na kukaa na baraza la mawaziri.
Hasa hawakushangaa kijana kutoka third world country anakuja kwenye nchi za wa kwanza, alafu nakaa na baba za waziri.
Yes. Yeah. Yes.
Hawakushangaa kuona kijana ametoka wapi huyu? Na
Walishangaa na wakanipa nafasi ya kuanza kunifundisha na kunimenta, ndio maana na access nao mpaka leo.
Chimbo School of Thought, napiga story na Isaac Mpatwa. Tulikuwa kwenye chumba chetu cha nywila, ametupa nywila za kutosha. Nywila ya kwanza kubwa ya kuweza kuondoka nayo, Mungu na wewe. Hakikisha kwamba uko connected na Mungu, mambo yako mazuri. Lakini nywila ya pili ametuambia maono. Maono ni picha kubwa uliokuwa nayo unapotaka wewe kufika. Lakini wakati una maono hayo ndio anaweza kuletea watu wanaitwa destiny helper, watu wanaokusaidia kufika kwenye hatima ya kwako. Au watu ambao unaweza ukajiunganisha na wewe, ukakutana na mtu huyu akakupeleka hapa, akakupeleka pale, ikaendelea mbele zaidi. Kwa hiyo na wewe pia kijana, bado inawezekana, hata kama uko na Ngurukuru kule unatusikiliza kwa Igugunu huko Singida, kila kitu kinawezekana. Huyu jamaa unaweza kumsikiza hapa, naye ametoka Kigoma huko, Kiomboi Kigoma.
Kigoma nilisoma primary, lakini mimi kwetu ni Kiomboi, Kinampanda, Singida, Iramba.
Okay. Kina Mpanda. Pale kwenye sekondari kwa kina Mwigulu Nchemba.
Tumaini pale.
Oh, kwa hiyo Mwigulu Nchemba ni mbunge wako.
Mbunge wangu yule.
Basi Mwigulu Nchemba waziri wa fedha, na huyu hapa ndio kijana mambo hivyo, mfanye connection huko.
Hata Kitila Mkumbo waziri wa naye kijiji kimoja.
Basi kijiji kinatoa vichwa. Asante sana, tukutane kwenye chumba kinachofuata kinaitwa Mastermind. Mimi ni Harris. Asante kwa sababu umechagua Chimbo, na Chimbo tunachimbua madini, na haya ndio madini yenyewe. Kama huna maono best, you're gone.
Yeah.
Na ukiwa na maono, ametuambia ujizuie. Unaweza kujizuia kutokutaka umaarufu na ukawa na nidhamu ikakusaidia ukafikia yale maono yako.
Self discipline.
Lakini ikiwa valuvalu vuruvuru, unakuwa vile vile.
Na tamaa ya pesa, tamaa ya pesa vijana, tamaa ya pesa ni tatizo sana kwa vijana.
Unakuwa vile vile tamaa ya pesa.
Ridhika, jua utajiri ama kuwa na fedha na mali ni process. Unaanza na maono, yanakuleta hatua za kwanza, unaanza kujenga kitu taratibu. Kuwa nacho. Fedha hazitafutwi. Fedha huwa fedha ni reward, zinakufuata ukishatatua tatizo fulani. Kwa hiyo ukitaka hela, ukitaka influence, ukitaka fame, ukitaka power, achana nazo. Tafuta tatizo kuna jamii, likunjue ile tatizo. You will be rewarded with money.
Nywela nyingine anasema kwamba fedha huwa haikimbizi kama unavyokimbiza wewe. Mtafute shangazi sijui akupatie fedha. Cha kufanya, tatua tatizo kwenye jamii, halafu zawadi ya wewe utatuza tatizo lako ni fedha ambayo inakufuata.
Kabisa. Utakuwa rewarded.
Lakini madaraka, umaarufu havifuatwi.
Ukishatatua tatizo, watu wataona uongozi ndani yako, kama unataka cheo watakutafutia, watakupa cheo, kwa sababu wameshaona uwezo wako wa kutatua matatizo kwenye jamii.
Vitafutwe kwa nguvu. Huyu jamaa tukiwa naye mpaka asubuhi ana kitu anatema ta. Asante sana, nakushukuru. Tunahamia Mastermind. Mimi ni Harris, karibu. Hii ni Chimbo School of Thought kupitia Clouds FM kila Jumamosi saa 9 mpaka saa 10 za jioni, lakini pia kwenye YouTube channel ya SnS unaweza ukatupata pale, na siku zote kwenye Chimbo na Chimbo madini, na hayo madini yanatusaidia kuweza kuendelea mbele zaidi. Isaac Mpatwa, mwenyekiti mtendaji kutoka KLNT, ndio ambaye napiga naye story leo kwenye Chimbo. Ametuambia utaifa, ametusogeza kwenye nywila hapo 2 3 4 5. Vijana kama mnaendelea kunitegea sikio na wazee na watu wengine, ameongea vitu vya maana sana ambavyo unaweza kukimbia navyo. Chumba chetu cha tatu kinaitwa Mastermind. Isaac, primary ulisoma shule ya msingi
Kizia, Kigoma mjini pale.
Kizia, iko Kigoma, Kigoma mjini Kizia. Hasa Kiomboi na Kizia wapi na wapi?
Wazazi walikuwa ni waajiriwa wa serikali, kwa wakapangiwa kazi Kigoma.
Okay.
Ndipo ikatokea kusomea primary
Safari yako ya Kigoma, alafu toka Kigoma kwa wilaya moja tu kuwakilisha kwenda special school, ukaenda zako Tabora Boys.
Tabora Boys
Tabora Boys ukafanya form 1 mpaka form 4.
form 4.
Ukatoka Tabora Boys, kutoka Kigoma Tabora Boys ukaingia zako Pugu.
Dar es Salaam nikasoma Pugu.
Wakuleta da mwanangu.
Kaleta
Ukatoka da ukaona havitoshi da. Huyo ukapanda zako Australia. Kutoka Australia ukarudi zako da ukarudi zako Sweden.
Sweden.
Sweden ukarudi zako USA.
Nikarudi Dar USA.
USA.
USA kwa ajili ya kujiendeleza kimasomo.
Nani alihusika kwenye maisha yako kuwa hivi ulivyo? Kwa sababu una ubishi. Ya kwanza nimekiona ubishi mzuri, of course.
Ubishi mzuri.
Sio ubishi mbaya, una ubishi mzuri wa ukiamua jambo lako lazima liende. Lakini pia kuwa connected na watu bila kuogopa watu wako wapi na umetoka wapi. Lakini pia nimeona vitu vya ujasiri wa kufanya maamuzi, nimeona kuwa una picha kubwa za maisha kwako. Nani leo tukikuona Isaac tunaweza tukamtaja hapa, tukampa maua yake, tukampigia makofi, alafu tukafurahi amehusika kwenye maisha yako kwa njia moja au nyingine. Unaweza ukawataja kama wako 5, 10 na majina yao na wako wapi bila kupepesa macho, alafu tuseme thank you.
Nitaje makundi matatu kwa ujumla. La kwanza nitataja kwa jumla familia. Familia yangu. Nikianzia na baba. Baba ana asili ya administration.
Okay.
Kwa hiyo aliyapanda hiyo mbegu ya uongozi.
Ya uongozi.
Alikuwa tuko watano.
Mko wangapi kwenu umezaliwa? Na wewe wangapi?
Mimi watatu na dada wawili wakubwa na wadogo wawili.
Wote wapo Tanzania, nje ya nchi?
Wote wapo. Kwa hiyo Tanzania.
Okay.
Wapo Tanzania. Kwa hiyo familia kwa upana wake ilipanda kitu. Lakini kundi la pili ambalo ndio kwangu ni sensitive ni walezi wa kiroho. Walipanda kitu, mentors.
Okay.
Kuna watu waliniona, wakaiona kesho yangu mapema, wakaniambia kabisa kwamba wewe na watu kabisa.
Mapema. Tunakumbuka hawa watu wawili watatu, tutaja angalau majina na wako wapi?
Wa kwanza kabisa anaitwa Dr. Bernard Nwaka.
Si Mzambia. No, ni Tanzania lakini anaishi Zanzibar.
Mtanzania lakini yuko Zambia. Yes.
Okay.
Yes. Huyu nilivyokutana naye tu akaniambia wewe ni kiongozi mkubwa.
Ulikuwa grade gani those days? Au kwa tayari umeshafika chuo kikuu?
Na nilikuwa nimeshafika chuo kikuu.
Okay.
Nimefika chuo kikuu.
Sawa.
Lakini sijaanza maono.
Sawa.
Kwa hiyo Nwaka akaniona akaniambia details za future.
Hivi yupo eh?
Yupo.
Okay.
Nwaka akanipeleka kwa mtu mmoja kwa ajili ya malezi, anaitwa Godfred Lema, mzee Godfred Lema, ni marehemu. Yule wa nyumba maombi yule.
Okay.
Sasa Nwaka alinipeleka kwa yule.
Big November hivi, Big November, Mzee Lema Mikocheni hapa wapi?
Yes, yes, sio Mikocheni, yes.
Mapinga huko walikuwa na eneo kubwa sana.
Huyo, huyo, huyo.
Ana watoto wake kina nani wale kina Caroline.
Kalo, huyo mzee.
Okay, sawa.
Huyo mzee mimi alivyo, baada ya Nwaka alimpigia simu, kuna kijana nimekutana naye, ni hazina, ana vitu vya nchi na kusaidia, naomba ukae naye.
Kweli?
Kwa mzee Lema akanisikiliza akasema, ama mambo yote unaniambia unataka kufanya, nilikuwa na mpango wa kuyafanya.
Wow.
Sasa sitofanya tena kwa sababu wewe upo. Mimi nitakaa nyuma yako kukusupport, including mambo ya kiserikali na kitaifa.
Great. Great, great.
Lakini akasema sasa ya kitaifa nitakupeleka kwa mtu ambaye atanisaidia kukuandaa. Akanipeleka kwa mzee wa tatu ambaye ndio mentor wangu wa kwanza kwenye masuala ya nchi. Anaitwa Ibrahim Kaduma.
Oh.
Marehemu alikuwa waziri wa mambo ya nje, alikuwa wa kwanza wa Nyerere yule, alishafariki.
Ashakuacha. Kwani mzee Ibrahim Kaduma alifariki?
Sasa huyu, yes, alishafariki.
Ibrahim Kaduma yule alikuwa Mzumbe wapi wapi? Kwani shaka fariki? Basi mimi niko behind news sana. Au nilisikia alafu labda imenipita.
Yes. Sasa huyo ndo akawa mentor wangu wa kwanza kwenye masuala ya kunifundisha serikali na uongozi na siasa, na akawa mwenyekiti wa bodi wa kwanza wa hii taasisi.
Okay. Okay. Sawa.
Kwa hiyo hao ndo kundi la kwanza. Baada ya hapo nilivyoanza kazi nikakutana na wengine wa level ya kimataifa, na wenyewe wapo.
Okay.
Wa kwanza anaitwa Dr. Abu Bako, wa pili anaitwa Dr.
Okay.
Emmanuel Kure, hao wako Ghana na Nigeria, na watatu anaitwa Paul Coney na Ben Carson.
Oh, Ben Carson. Hiyo Ben Carson mwanangu, basi nichukue nishike mkono babu nipeleke kwa Ben Carson siku moja.
Yes.
Nishamsoma sana wewe.
Ete, yeah, kuna wakati tulikuwa tumeanza kujipanga kumleta hapa Tanzania na akathibitisha kuja, COVID ikaja ikapiga, mkutano ukaahirishwa.
Baada ya mambo Oh.
Alikuwa anakuja kwenye mkutano mmoja unaitwa National Prayer Breakfast.
Okay. Yeah, nishausikia ule sana. Pia ugo unaandaa ule.
Na wanaleta viongozi wa kitaifa mwaka kesho.
Mwaka huu upo tena. Okay.
Yes, tulifanya ushapita.
Sawa. Kuna mwingine ambao umembakiza katika hao?
Hapana, haya ni makundi makubwa matatu.
Haya. Basi sawa, kama umepata dakika zako mbili uongee na vijana wa Kitanzania kwa chochote ambacho kiko kwenye akili ya kwako, ungewaambia nini? Huu ni muda wako sasa.
Ningeambia kuhusu uongozi, leadership. Leadership ni kitu muhimu sana kwa kijana na mtu anayetaka kufanikiwa. Na dalili zifuatazo zitakuonyesha wewe ni kiongozi. Ya kwanza, utakuwa una maono. Utakuwa una mambo yanayosumbua moyo wako ya kuyabadili kwenye jamii, familia, taasisi, taifa, bara ama dunia. Kile kitu ambacho kinakupa hasira. Yaani hii ndio dalili kwamba wewe unatakiwa ubadilishe hicho kitu. Ukiona kitu huwezi kukivumilia, labda mazingira ama aina ya siasa zinazofanyika ama umaskini, ile hasira ya kutaka kile kitu kibadilike, hiyo ndio assignment yako ya uongozi.
Wow.
Sasa umaskini, basi ujue hilo ndio eneo lako unatakiwa kwenda kutatua.
Mimi umaskini. Yaani mpaka naona kama nimechelewa.
Hapo ndipo sasa kwenye fame, money, influence yako imefichwa kwenye kitu kinachokuuzi,
Kinakutia hasira, kibadilike, yani watu wabadilike pale, watoke.
kinakutia hasira, kibadilike. Kisichokuhusu hutopata hasira. Ukiona umekasirika na uchafu, umekasirika na media zinafanya mambo katika kinyume na maadili, ujue hilo ndio eneo unatakiwa kwenda kulifanya.
Haeleweki.
Kwa hiyo eneo la uongozi kwa kijana utalipima katika njia, lakini ukisha achukua hatua ya kuwa kiongozi, angalia vitu vifuatavyo. Uongozi, dalili ya kwanza ama maono halisi ni ile hali ya kutaka kuwatumikia watu wengine kabla ya wewe. Kwa hiyo vision halisi unaipima kwamba ni kwa ajili ya matatizo ya wengine, ya watu, sio kwa ajili ya hela zako, sio kwa ajili ya umaarufu wako.
Ya watu.
Kwa hiyo ukiona tu una hiyo hali, gundua una dalili ya uongozi, una maono ambayo yanataka kutatua matatizo ya watu.
Kwa dalili ya uongozi.
Alafu pili, huwezi kuvumilia vitu kuharibika. Ukiona vitu vinaharibika, hata kama una uwezo, unajikuta umeshachukua hatua ya kuanza kuvitatua.
Great.
Dalili ya uongozi inaweza kukupa hiyo. Na ya tatu ni ile discipline ya kuacha vitu vingine kwa ajili ya lile lengo.
Nidhamu ya kuacha vitu vingine ili lengo lako liweze kufika.
Kwa ajili ya lengo. Yes.
Kwa mfano, yeah.
Wakati naanzisha hii taasisi, nilipata ofa za kazi kubwa tu nje ya nchi. Lakini ndo nimerudi, ndo nimeregister, ndo niko mwaka wa kwanza. Kwa hiyo nichague taasisi, yes.
Havieleweki, hakuna hela na kimiti niende, una ofa kule kubwa ya hela nyingine.
Hakuna hela, nimeshaacha kazi kubwa, yes, huko Masadeki huko
Na ilikuwa rahisi tu kusema bwana, ngoja nikatafute mtaji huku, alafu nikirudi ndio kuendeleza hii.
kabisa. Lakini nilikataa zile ofa, nikabaki kwenye kazi ambayo huna mshahara, lakini iko busy kujenga vijana na Watanzania. Lakini sasa leo imekuwa na hizo hela sasa zinaanza kukufuata.
Wow, kweli zinakuja. Alafu mwewe tunapanda tu, yani leo tutambo tuende Sweden, leo tuende Australia, kesho tuende Florida, tuende Minneapolis.
Yes, sasa hivi tumeanza PhD ya uongozi Marekani, huku tunaendeleza na biashara huku na tunafungua na kule.
Wow.
Lakini hiyo imetokana na discipline ya kustiki kwenye maono kwa maumivu. Maumivu, uongozi una gharama. Hii ni makali.
Maumivu ni makali.
Na maumivu yenyewe yafuatayo. La kwanza, kutokueleweka. Kuanzia kwenye level ya familia, level ya marafiki, level ya watu wanaokujua, hawatakuelewa. Yaani ukishakuwa kiongozi, jiandae kutokueleweka.
Usikutake kueleweka.
Na viongozi huwa tunaelewekaga mwishoni. Kwa hiyo isikusumbue kueleweka. Watu watakuelewa baadaye, watakufuata. Wewe endelea kutatua matatizo yao.
Basi sawa, bonge la nani. Mmenielewa hivyo wewe, mmenielewa hapo eh. Watu wameelewa huko, imekuwa vizuri sana. Mimi nikushu mtu akitaka kukupata sasa na you have a lot Isaac, na muda wetu unaweza kutosha sana. Angetamani aje wapi wapi, afike wapi. Kwa hii inaweza kuwa nzuri zaidi. Kuna watu wengine wanataka comment pia. Watu wengine labda wakuuliza maswali mengine mengi sana na wanatusikiliza kupitia Clouds au SnS YouTube channel.
Nitoe namba yangu?
Unaweza kusema
Okay. Namba yangu ni 0784 847070. Lakini ukitaka kupata taarifa za taasisi, tuna vitu vingi tunafanya. Tunatoa mafunzo ya uongozi, mafunzo ya biashara, tunapeleka wafanyabiashara na vijana nje ya nchi, Ujerumani, Israeli, Marekani, Sweden.
nje ya nchi.
Piga namba ya ofisi 0752 71 50 98. Kwa hiyo hii atapokea programs coordinator, watakupa msaada. 0752 71 50 98.
Kwenye mitandao ya kijamii mnafahamu mnapatikana wapi?
Yes, mtandao ya kijamii tunapatikana Instagram, Facebook, LinkedIn kwa KLNT Tanzania, Kingdom Leadership Network Tanzania.
Okay. Asante sana. Huyo alikuwa ni Isaac Mpatwa, ni mwenyekiti mtendaji kutoka KLNT, Kingdom Leadership Network Tanzania, na tunahama chumba hicho cha maya cha nitaka kusahau cha Mastermind, tunahamia Chimbo Wrap Up. Chimbo School of Thoughts kila Jumamosi. Asante sana. Tumepiga story sana, umepata vitu vizuri sana ambavyo ameongea Isaac Mpatwa. Mimi kitu ambacho nimekimbia nacho take away ya kwangu, maono, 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 maono. Je, unaishije mwanangu? Kuku ndio garaga hana maono. Kuku anaweza kachukua kuku kakimbilia huku katoka kashika kachinjwa, biashara imeisha. Lakini mwanadamu lazima una maono. Na kuna maono ya kuku kwa hapo hapo, kuna maono yale mengine ya hivyo. Kwa hiyo kama una maono, mtafute Isaac Mpatwa aweze kukusaidia. Lazima una picha kubwa, na amesema in a very simple way, kwa njia rahisi sana, chochote kinachokukereketa ndani ili uweze kuleta tofauti kwenye jamii, hicho kimbia nacho, alafu kwa picha kubwa sana. Yeye alikuwa anakereketwa sana habari ya uongozi, na sio tu uongozi kwenye kila kitu, kwenye habari ya uchumi na utawala bora. Akimbia nacho. Mzee wa wrap up, twende zetu.
Naam basi. Asante.
Au wrap up msomi.
Na mimi ni Jordan Senye, msomi kutoka Chimbo Wrap Up. Nipo leo hapa kukuletea kitu kimoja. Nimefurahia sana uwepo wa kiongozi Isaac, Dr.
Dokta, nimeona unataka kusema dokta. Sema tu, atamaliza PhD muda sio mrefu.
Yes, Dr. mtarajiwa huyu Isaac Mpatwa amesema kwamba kitu kinachokereketa ndani hichi ndio unapaswa ukimbie nacho. Lakini mimi nasema kwamba Chimbo inasema kama umekosa unachokipenda basi penda ulichokipata. Ukikosa unachokipenda basi penda ulichokipata.
Ukiwa unamaanisha
Maana yangu kubwa nilikuwa nasikiliza Isaac anavyosema kwamba yeye alipotoka advanced school alikuwa anatamani kuwa daktari.
daktari bingwa upasuaji.
Daktari bingwa, akaenda Muhimbili pale.
Akaingia Muhimbili. Orientation tu ikamkimbiza. Anapitishwa, mwanangu, hapa ndio kwenye maiti, hapa ndio wapi? Akasema nimekosea bwana. Moto.
Ona, akakosa hichi kitu ambacho anakipenda. Akaenda hapa University of Dar es Salaam akasoma nini uhasibu, kukutana na makabati kule, akakosa tena kingine ambacho alikuwa anakitamani au anakipenda.
Uhasibu. Ana bahati dogo.
Basi baada ya hapo akaanza kupenda kile kitu ambacho amekipata, uongozi na biashara.
Uongozi na biashara.
Mpaka sasa hivi yupo hapa, mtu mkubwa, anakaa kwenye meza na watu wakubwa.
Kubwa kabisa.
Kwa hiyo kile alichokipata alikipenda, ndio maana mpaka leo anakifanya kwa ubora sana.
Kwa hiyo rudia hapo ya mwisho, nasema
Anasema ukikosa ulichokipenda basi penda ulichokipata.
unachokosa ulichokipata. Ukikosa ulichokipenda, penda ulichokipata.
Ulichokipata. Yaani kile ulichoko nacho kipende, Ukikipenda mwana utafanya kwa moyo, maana yake kitakusogeza na kitakupa hiyo fame na fedha.
Ulitaka uoe jamaa fulani hivi au uolewe na jamaa fulani hivi, alafu baadaye wakachomoka wapo. Sasa huyo uliyekuwa naye huyo mpende. Kwa heri, nikushukuru sana. Tutakutana tena wakati mwingine. Mimi naitwa Harris Kapige kwa niaba ya Henry Mwinuka. Wakati mwingine tena, asante sana Isaac, tunashukuru na Mungu wa mbinguni akubariki zaidi.
Nashukuru sana Harris Kapige.
Ya tutakutana tena Ujerumani.
Kabisa, tarehe 7 Novemba.
Kabisa kabisa.
Karibu sana.
Asante.